Shetani afanye vitu vipi? Anafanya vitu vile vile, lakini anaondoa mitazamo mizuri ya watu. Watu wengi leo wanadhani kuabudu ni kwenda tu kwenye uwepo wa Mungu kucheza na kujisikia vizuri na kufuta jasho. Ukimuuliza umepata nini, anasema ase leo tumecheza. Okay, umepata nini basi? Asi tumecheza leo. Yule kaka anajua kuongoza sifa. Kaka, kuna chochote umekipata? Ase tumecheza leo. Leo tumecheza. Kuabudu hakuhusu tu kucheza. Kuabudu sio tu kujisikia vizuri. Kuabudu ni channel. Kuabudu ni mlango, ni portal, spiritual portal. Ni mlango wa kiroho ambao unakuunganisha na mbingu. Mbingu zinafunguka, unaanza kusikia, unaanza kuelekezwa, unaanza kukaripiwa. Kwenye kuabudu utaambiwa hiki unachoendelea kukifanya mimi Mungu sikifurahii. Alafu unaangalia pembeni kama kuna mtu amekwambia no, kumbe unagundua kuna kitu kimezungumza ndani. Worship inakupatia spiritual portal, inakufungulia mbingu zitakazo kufanya Mungu azungumze na wewe ili akupatie hatua mpya ya kuipiga ili maisha yako yapate kusonga. Leo ninakuombea kwa mamlaka jina la Yesu, au utaendelea kuzunguka mahali pale pale.